Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini mahusiano ya kawaida huwa yanadumu kuliko ndoa. Yaani unakuta mtu girlfriend na boyfriend, hayo mahusiano huwa yanadumu kuliko ndoa. Yaani mahusiano yanaweza kakaa miaka 6, yanaweza kakaa miaka 7, lakini pale mnapokuja kufunga ndoa, ndoa inaweza ikakaa mwaka mmoja na ikavunjika, inaweza ikakaa miezi 6 na ikavunjika, yaani inaweza ikakaa hata miezi 3 na mkaachana. Sasa watu wengi huwa hawajui sababu ni nini. Mtu mwingine anakuambia tumekaa kwenye mahusiano miaka 6 lakini tumefunga ndoa, ndoa haijadumu. Sababu mtu anakuwa hajui. Na hii itakusaidia kwa sababu gani? Hapa nitakwambia ni kwa nini huwa ndoa inakuwa na muda mfupi, yani expiry date yake ni ndogo kuliko hii ya kwenye mahusiano ya kawaida tu, girlfriend and boyfriend. Hiyo huwa inadumu sana, lakini tukija kwenye upande wa ndoa, ndoa inakuwa na muda mfupi sana. Sasa nataka nikuambie kitu bila kukupotezea muda na wakati. Hii itakusaidia. Ipo hivi, kwenye mahusiano ya kawaida huwa kila mtu ana maisha yake. Mwanaume anakuwa na maisha yake, mwanamke anakuwa na maisha yake. Sasa mnapokuja kuamua kuingia kwenye ndoa, mnakuwa sasa yale maisha ya mtu mmoja ndio mnaotakiwa kuyaishi. Yaani mnatakiwa muishi maisha ya mtu mmoja, sio tena kila mtu na maisha yake. Hapana, mnatakiwa muishi kwenye kitu hichi kimoja, kwenye fikra moja, kila kitu kinakuwa ni kimoja. Sasa pale sasa kwenye kuishi pamoja, kuna kati yenu kuna atakayekuwa ameshaamua kati ya mwanaume na mwanamke. Sana sana sisi wanawake, pale unakuta mwanamke kashaamua kuacha kila kitu, kwamba saa hizi ameamua kusimama na ndoa yake, ameamua kusimama ajenge familia yake, yeye na mwanaume wake, yeye na mume wake. Mwanamke anaamua kuacha kila kitu chenye alikuwa anafanya, mambo yote anakuwa anayaacha. Sasa ule mwanamke anakuwa ameacha baadhi ya mahusiano mengi tu ambayo alikuwa nayo. Hatukatai, kwa sababu wakati unatafuta unakuwa na mahusiano tofauti tofauti. Wakati unatafuta mume, hicho kitu kipo, mtu unakuta hata na wanaume watatu. Sasa vile ule mwanamke unavyomuoa, anaamua kuachana na Juma, anaamua kuachana na John, anaamua kuachana na kila kitu, anakuja kusimama na wewe. Sasa wewe bila kujua kwamba huyu mtu nimemtoa kwenye katikati ya wanaume wengi ambao na mimi nilikuwa mmoja wapo, na mimi mwenyewe ndio nimeamua kusimama naye na ameamua kutulia na mimi, wewe na wewe hutaki kumuelewa kama mwenzako kashaacha kila kitu kwa ajili yako, kashaachana na John, kashaachana na Selemani, kashaachana na Saidi, kaamua sasa asimame na wewe. Sasa wewe ndio unayetakiwa kukaa pale kwenye zile nafasi za wale watu wote watatu ambao alikuwa naye na wewe ukiwemo wanne. Sijui unanielewa? Wewe ndio unayetakiwa kuzishika zile nafasi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye tendo la ndoa, wewe ndio unayetakiwa kukaa pale. Yawezekana mwanamke wako ulikuwa unaonana naye kwa wiki mara 2 ama kwa wiki mara 3. Lakini kama ulikuwa unaonana naye kwa wiki mara 2, hizi siku nyingine za wiki nzima ndo alizokuwa anaenda kule kwa nani, kule kwa Juma, mara kwa nani, mara kwa nani. Ndio maana wewe ukawa na muda wako mrefu wa kufanya mambo yako, wa kuzunguka na wanawake zako, wa kuzunguka na kila kitu. Kwa ndio maana akakupa nafasi. Sasa ile nafasi yenye wakina Juma walikuwa wanamkeep busy huku inakuwa tena haipo. Kwa hiyo anakutegemea wewe kama mwanaume wake, mumewe. Sasa wewe ndio ushike ile nafasi ya wale watu ambao alikuwa nao yeye huko nyuma, ambao sasa ameshaamua kuachana nao. Sasa wewe ndio unayetakiwa usimame hapo kwenye hiyo nafasi. Usimame kwenye nafasi ya Juma, usimame kwenye nafasi ya Selemani, usimame kwenye nafasi ya John. Wewe hapo ndio unayetakiwa usimame kwenye hiyo nafasi, na bado unasimama kwenye nafasi ya kama mume. Lakini sasa bila kujitambua na bila kujua kwamba huyu mtu nilikuwa siishi naye na sijui mizunguko yake, na sasa hapa ameamua kutulia na mimi.
Sasa wewe bila kujua kwamba mwanamke wako anataka nini na huko nyuma alikuwa anakosa nini na alikuwa anapata nini, wewe tena kuacha misururu yako ya wanawake hutaki. Wewe utakuwa unaendelea huko kupoteza muda, kuwapa muda wanawake wengine, kuwapa nafasi, lakini mwanamke wako huku nyuma yeye anaumia kutokana na nini? Ile nafasi alikuwa anaitegemea kwako aipate, wewe hujaamua kuacha kama alivyoacha yeye, mkakaa pale ule muda wote ukampa mkeo, na yeye akaona hakuna ambacho amepoteza, yani hajapoteza kumwacha Juma, hajapoteza sijui kumwacha nani, hajapoteza kumwacha nani, kwa sababu vyote vile ambavyo alikuwa anavipata kule, wewe sasa ndo unampa, sasa ndo anavipata kwako. Lakini wewe mwanaume bila kujua kwamba huyu ni huyu, kwa sababu sio kwamba hamjuagi, nyie mnajua kwamba mshindi anatangazwa kanisani, anatangazwa msikitini. Kwa hiyo pale ikishatangazwa pale, unajua kabisa huyu kuna baadhi ya watu alikuwa nao na ameamua kuacha. Kwa hiyo ameamua kusimama na mimi. Na sio kwamba hamjui, ila mnajuaga sana kwamba hapa mimi niko na fulani kwenye haya mahusiano, lakini kuna wengine wenye hawako serious. Kuna wengine ambao alikuwa anachati nao tu, kuna wengine tu maybe alikuwa nao Facebook tu kuchati chati hivyo, kuna wengine ambao alikuwa nao ni watu wake wa kupiga naye story, kuna wengine maybe hata alikuwa anatoka nao out. Umeona? So pale yeye sasa kashaacha kutolewa out na kina fulani, kashaacha kupigishwa story na kina fulani, kashaacha kupigiwa simu na kina fulani, kashaacha kutumiwa message na kina fulani. Sasa anabaki mpweke. Sasa zile kero ambazo wewe ulikuwa uzipati, walikuwa wanapewa kina fulani, zile kero ndo zinatakiwa zihamie kwako na zile kero ndo unatakiwa uzibebe. Kwa sababu gani? Inavyokuwa ndoa inakuwa fupi kuliko mahusiano. Kule kwenye mahusiano unaweza ukawa na labda mtu ambaye anakukeep busy tu kufanya tu vitu vyako, lakini sasa unapokuja kuwa serious na mtu unaacha kila kitu. Sasa huyu mwenye amebaki huku ambaye umeingia naye kwenye ndoa ndo anayetakiwa akupe ule muda ambao wewe ulikuwa unapewa kule na wale watu wengine. Umeona? Sasa lakini unapofika huku kwenye ndoa ule muda mtu unakuwa hupati. Kwamba ulikuwa kuna mtu anakuchatisha, lakini umeona hii itakuja kukuletea adha kwa mwanaume wako, umeamua kuacha, kwa mume umeamua kuacha. Haya, umeona kwamba kutoka klabu na marafiki, hiyo na yenyewe umeona itakuja kukuletea shida. Ile kutoka toka out umeacha kwa sababu tayari umeshapata mume na umeona hii itakuja kukuhatarishia nini? Itakuja kuhatarishia ndoa yako, ukaamua kuacha. Sasa je, huyu mwenye uko naye anaelewa? Amekuelewa? Na wewe mwanaume umemuelewa mwanamke wako alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu vile vitu huwa haviachwi tu mara moja na mtu ukasahau, eti ukakaa tu sasa eti message utumiwi, upigiwi simu, muda wa kitandani na wenyewe unakuwa ni mdogo. Wakati huo maybe kuna wanawake wengine wanapenda sex, maybe huo muda ambao ulikuwa unatembea naye kwa wiki mara mbili, huku wengine maybe alikuwa anatoka na wanaume wengine, ndio alikuwa wanamtosheleza huku. Wewe zile siku mbili kwa wiki wewe ukawa unaona kama zinamtosha. Sasa zile siku mbili za wiki na wewe ndio unazoendelea nazo kwenye ndoa, na wakati umeshamweka na una uhakika unatoka unamkuta, unaenda unarudi unamkuta, na ni mwanamke wako na umeamini kabisa yuko ni mwaminifu, hakuna kitu ambacho uko na wasiwasi nacho, alafu bado unatumia yale yale maisha ambayo yalikuwa ya mahusiano ndio unaokuja kuyaleta huku ndani ya ndoa. Ndugu yangu, hiyo ndoa haiwezi kuishi tena, haiwezi kuishi kwa sababu tu kuna mmoja atakuwa haridhiki na mwenzie, kuna mmoja atakuwa ameshaamua na mwingine hajaamua, na yule ambaye ameamua sasa aache kila kitu aje asimame na wewe, na venye ameviacha wewe humpatii. Hapo ndo mtakuwa mnagombana kila siku, simu inasachiwa kila siku, message unakamatwa nazo kila siku, na hakuna mtu atakuelewa. Na hapo sasa ndio kwa mwingine mwenye anaogopa sasa ile kusema kama yeye anaamua kufanya basi na mimi nifanye, kwa sababu anaogopa maybe kaolewa tu miezi miwili ionekane tena amedai talaka, anaona tu Ngoja kama ameamua kufanya basi bora na mimi nifanye. Ndio hapo sasa mwanamke ataonekana malaya, mwanaume ataonekana malaya, na hamwezi mkaishi zizi moja, hamwezi mkakaa kwenye hiyo ndoa. Lakini ukiangalia kuna mmoja mwenye hakuamua kuacha mambo yake, kuna mwenye aliyeacha na mwenye hakuacha. Iko